Na mwenyekiti UWAKA Jimbo ameshaelezea kwamba tarehe halisi ya Pugu Marathon kama ilivyotangazwa tarehe 21 mwezi wa 3 na Baba Askofu Mkuu itakuwa tarehe 18 mwezi wa 5 2024 katika viwanja vya Hija Pugu, na mbio hizo zitaanza saa 12 kamili. Lakini kabla ya mbio hizo kuanza, tutakuwa na yale mazoezi ya kawaida kuweka viungo vyetu sawasawa, ili sasa tukiingia katika mbio hizo tuwe imara. Pia mwenyekiti UWAKA Jimbo ameeleza kwamba Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia kuwa na sisi kama mgeni rasmi. Kwa hiyo ni ugeni mzito kabisa. Na katika maandalizi ya Pugu Marathon, tofauti na kujikita katika mbio, tumejaribu kuangalia pia maboresho na kuziangalia afya zetu. Kwa hiyo tumeamua tuweke huduma ya afya. Kwa hiyo tunapenda kuwatangazia wananchi wote na wote watakaoshiriki kuwa siku hiyo ya tarehe 18 mwezi wa 5 2024 tutakuwa na timu maalum kwa ajili ya kuangalia au tunasema afya check. Kwa hiyo tunawasisitiza mje tuangalie afya zetu na kutilia maanani kwamba kauli mbiu ya mbio zetu za hisani za Pugu Marathoni ni tukimbie ili tuweze kujenga afya zetu. Basi ni vyema wote tukashiriki ili tuweze kupata hiyo huduma adhimu ya kuziangalia afya zetu. Basi napenda kuwatangazia wanahabari kuwa maandalizi yanaendelea vizuri sana na wengi wameshajiandikisha, na mpaka sasa hivi tukiangalia kwenye database yetu waliokwisha jiandikisha ni takribani washiriki 5,000, na bado katika makundi tofauti tofauti, tukitilia maanani kwamba watu wazima, walemavu, vijana na hata watoto. Kutokana na taarifa ambazo tunazipata katika kanzi data yetu inaonyesha wazi kwamba makundi yote hayo yamekwisha jiandikisha. Na pia nipende kuwashukuru wadhamini wetu waliokwisha jitolea, Mkombozi Bank, Woiso Original Product, NBC Bank na wadhamini wengine ambao wamefadhili kwa kiasi kikubwa mbio hizi za hisani za Pugu Marathon. Na tunawasihi wafadhili wengine ambao wako tayari kushirikiana nasi basi wakaribie ili tuweze kwenda kwa pamoja, tukitilia maanani kwamba mbio hizi za hisani za Pugu Marathon zinajikita zaidi kwenye majitoleo. Na majitoleo hayo kama tulivyosema awali ni ujenzi wa kituo cha Hija Pugu, kuwasogelea wale wahitaji katika mahospitali yetu, na pia tumejikita kuboresha maktaba ya shule ya sekondari Pugu ambapo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifundisha miaka ya nyuma. Na pia kwa upekee kama mapato yatakuwa ni mazuri, pia tuliona si vibaya tukajikita kuangalia wale wanafunzi ambao wamekosa ufadhili kwa maana mikopo ya serikali, basi mbio hizi nazo ziweze kuwagusa. Katika kujisajili tumesema tayari kwenye kanzi data yetu inaonyesha takribani watu 5,000 tayari wameshajiandikisha, lakini lengo letu ni kufikia idadi ya watu 10,000. Kwa hiyo tunawasihi wale ambao bado hawajajiandikisha wajitokeze sasa kwa haraka, kwa sababu muda ni mchache. Wajitokeze kwa haraka na wanaweza kujisajili katika njia kuu tatu. Ya kwanza ni kuingia katika mfumo wetu wa usajili ambao uko chini ya usimamizi wa Mkombozi Bank wa www.jimbodsm.com. Wakifika pale wataingiza taarifa zao, ambao mfumo ule ni rafiki kabisa. Watapata kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ile wataitumia kufanya malipo kupitia benki biashara Mkombozi Bank au kutumia mifumo ya malipo kwa njia ya simu. Kwa hiyo tutaona ni mifumo rafiki kabisa. Na kwa wale ambao wataona ni vizuri, basi kuna mfumo mwingine wa lipa namba ya Tigo. Wanaweza wakaingia kwenye lipa namba ya Tigo ambayo ni 17 78 31 68.
Wakaingiza malipo ya shilingi 30,000, na taarifa hizo wakishapata ujumbe kwamba wamelipa, watume ujumbe ule kwa namba 0762211839 yenye majina hayo matatu, umbali watakaokimbia, size ya t-shirt na namba ya simu na eneo walikotoka, ili sasa kiti zikiwa tayari tuweze kuwafikia. Katika kuwaelezea awali, nitarudisha nyuma kidogo ndugu wanahabari, wafadhili wetu pia tulipata mfadhili mkubwa kutoka Bonite Bottlers ambaye atatufadhili maji ya kunywa kupitia kampuni yake ya Kilimanjaro Drinking Water. Kwa hiyo naye tunamshukuru sana kwa majitoleo yake. Basi shukrani za pekee ziende kamati ya maandalizi. Tunajua wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba shughuli hii ya mbio za hisani za Pugu Marathon zinakamilika ipasavyo. Na pia shukrani zetu za kipekee ziende kwenu ninyi wanahabari, kwa sababu tunasema wanahabari ni muhimili mwingine, nadhani muhimili wa nne. Nyie mkilishika swala hili la mbio za hisani za Pugu Marathon, tunaamini dhahiri kabisa kwamba mbio hizi zitafana, kwa sababu nyie ndio mmeshika ule muhimili wa kumfikia mtu mmoja mmoja. Pia tuwashukuru maaskofu wetu, madekano, mapadri, watawa wa kike na wa kiume, waamini wote kwa ujumla ambao kwa namna ya kipekee wameshajitokeza, wamejisajili, na wengine ambao tunaamini watajitokeza, watajisajili na kulipa. Kwa sababu unaweza ukajisajili lakini sasa usipolipa sisi hatutakutambua kama ni mshiriki. Kwa hiyo tunawasihi wale wote ambao wameshajisajili na walioshiriki mbio hizi za hisani mwaka jana, basi na namba zile ujumbe wameshatumiwa wenye kumbukumbu namba za kulipia, waende walipie ili wawe washiriki waliokamilika, kwa sababu unaweza kuwa umejiandikisha lakini haujalipa, kanzidata haitokutambua kama ni mshiriki halali. Kwa hiyo tunawasihi sana watu wote ambao wameshajiandikisha na walioshiriki mwaka jana, basi walipie kwa haraka, kwa sababu tumebakiwa na siku chache sana. Alafu jambo jingine ambalo napenda kuwaambia wanahabari na wote wenye mapenzi mema ni kwamba Pugu Marathon ni mbio, na baada ya mbio tunasema ni mbio na burudani au mbio na bata, samahani kwa kutumia neno hilo. Tutafanya maandalizi mazuri sana kuhakikisha kwamba watakaomaliza mbio wakirudi uwanjani pale, kwanza kutakuwa na entertainment nzuri. Tutaweka choma choma, tutaweka vyakula vya aina mbalimbali, tutaweka vinywaji vya aina mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na burudani tosha. Kwa hiyo waje, kwa sababu ule ni mtoko, tuutumie sasa ni mtoko. Watu wote waje, waka mje, wawata mje, vijana na watoto. Na niwasihi akina mama, msiwaache waume zenu nyumbani, kwa sababu mkiwaacha watakuja kuhadisiwa na itawakwaza. Mje nao wote ili tuweze kushiriki. Wanasema hakika mbio hizi za hisani Pugu Marathon sio za kukosa. Basi niwashukuruni sana wanahabari na jamii nzima kwa ujumla. Na kama nilivyosema awali, tutakuwa na afya, na huduma ya afya, na niseme wazi hapa kwamba huduma ile ya afya itakuwa ni bure kwa kila atakayeshiriki. Na washukuruni sana kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.